Hatimaye nimerudi tena Kaka Jambazi on air. Leo nimekuletea listi ya wasanii, maproducer pamoja na madirector ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu na wamefanikiwa kuchukua tuzo siku ya jana. So mkae mkao kula usikilize ni nani ambaye amechukua tuzo na ni nani ambaye amekosa. So please guys stay tuned. Mwalike shangazi yako, baba yako, mjomba wako, watu wote ambao wanakuzunguka waambie kwamba Kaka Jambazi nimerudi tena on air. I say twende kazi. Tunaanza na director of the year. Aha, I say Director D bwana ameibuka kidedea, amechukua ushindi wa director bora wa mwaka. I say huyu jamaa anafanya vizuri sana, usimchukulie poa kwa video zake huwaga zina quality nzuri sana. Ukiibisha anaenda ukaangalia nyimbo ya DJ Amo inayoitwa Milele utanikubali. I say tumpigieni makofi jamani. I say tunaenda kwa best producer of the year. Aha, I say best producer of the year ameshikilia Eseka Bitondelo. I say huyu jamaa anafanya kazi nzuri sana. Ni mimi ni mmoja wa shabiki zake ambaye namkubali kinyama nyama. I say hongera sana producer of the year na tumpigeni makofi. Tunaenda kwa nyimbo ya injili ya mwaka. Aha, nyimbo bora ya gospel ya mwaka imeshikiliwa na Joshua Promise, nyimbo inayojulikana kwa jina la Mlenda. Si tupigeni makofi jamani. Ni noma sana. Tunaenda kwa best gospel artist of the year. Aha, msanii bora wa mwaka wa nyimbo za Injili ameshikilia Brother Godfrey. I say ni noma sana. Huyu jamaa anafanya vizuri sana. Hebu tupigeni makofi jamani, mna wivu. Tupigeni makofi. Kwa sasa tunaenda kwa best upcoming artist of the year. Aha, msanii chipukizi wa mwaka ametokea Papasa Pair. Tumpigeni makofi jamani. Sasa tunaenda kwa best song of the year. Aha, best song of the year ni ya kwake msanii Chidi Boy Put Down. Asa hiyo ngoma imefanya vizuri sana. Tumpigeni makofi. Sasa tunaenda kwa best collaboration of the year. Aha, collaboration ya mwaka ni ya kwake msanii Magi Bushiri aliyowashirikisha Aslay pamoja na Martin Classic, nyimbo inayojulikana kwa jina la Sare. Hiyo ngoma imefanya vizuri sana. Aise, tumpigeni makofi. Sasa tunaenda kwa best female artist of the year. Aha, msanii bora wa kike wa mwaka ameshikilia tena kwa mara nyingine tena Magi Bushiri. Aise, anafanya vizuri sana na anatuwakilisha vyema kabisa, anazidi kusukuma gurudumu. Aise, tumpigeni makofi. Kwa sasa tunaenda kumalizia na best male artist of the year. Aha, msanii bora wa kiume wa mwaka ameshikilia Den Braze. Aise, huyu jamaa anafanya vizuri sana, ni mtu ambaye ananikosha kikweli. Aise, tumpigeni makofi jamani. Mbona mna wivu? Tumpigeni makofi. Kwa sasa nimefunga ukurasa mimi kama Kaka Jambazi, the golden voice, sauti ya mahaba. Ningekuomba follow page yetu ya Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment, utakuwa umetisha kinoma noma. Na mwandishi ni Thomasmjeda. Ciao.
Sunshine.